Ikiwa unahitaji urejeshe amani ndani ya moyo wako, unasikia uchungu, unasikia kuna namna ambayo moyo wako hauko sawa, unatamani upate maombi yanayoweza kurejesha amani ya moyo wako na ukakaa sawa kabisa. Naomba nikukumbusha kwamba Yesu ni tabibu wa moyo. Yesu ni daktari wa moyo. Yesu anaujua moyo wako vizuri, anajua mawazo yako, anajua kutoka na kuingia kwako. Anajua magumu na changamoto na kukoseshwa amani, kufadhaishwa, magumu na maumivu na mambo kadha wa kadha ambayo yako duniani yanayopita na yanayoendelea katika maisha yetu. Yesu anaelewa. Nikutie moyo kwamba hakuna ambalo linadumu daima. Kila jambo lina wakati wake. Kuna wakati tunaweza tukapitia maumivu makali tukasema sijui kama tunaweza tukaendelea kuishi. Kuna wakati tunaweza tukapitia wakati mgumu tukapata taarifa ngumu za maisha yetu tukasema sijui kama kuna namna nyingine tena. Nataka nikwambia kwamba inawezekana na safari ya maisha bado inaendelea. Mungu anakuwazia mema. Mungu anakupenda. Mungu anakupenda kuliko kawaida. Yaani huenda hujajua tu vile Mungu anakuwazia mema. Huenda hujajua vile Mungu amekupangia mazuri mbele yako. Inawezekana kabisa Mungu kurejesha amani ya moyo wako. Inawezekana kabisa Mungu kurudishia kila ambacho umekipoteza. Hakuna neno gumu la kumshinda Mungu. Kwa Mungu yote yanawezekana. Kwa Mungu yote, yote, yote. Mwachie tu yeye. Wakati mwingine akili zetu zinapofika mwisho ndipo Mungu anapoanza kufanya kazi. Kuna wakati ulitegemea akili zako, ulitegemea watu ambao uliamini wanaweza kusaidia na wamenyamaza kimya, na hicho ndicho ambacho Mungu anataka. Kuna wakati Mungu anataka utukufu baki kwake. Usio kasema kwamba ni fulani au asije kainuka mtu akasema ni mimi ndio nilimsaidia, bila mimi asingeweza kuvuka, bila mimi asingeweza kwenda pale. Kuna wakati Mungu anataka abaki yeye mwenyewe katika maisha yako, ili akikuinua na kusogeza mahali ambapo kwa akili zako ulifika mwisho, utasema hakika kama sio Mungu sijui ningesema nini, kama sio mkono wako Mungu sijui kama ningevuka mahali pale. Kuna wakati Mungu anatuvusha mahali ambapo kwa akili zetu, fahamu zetu na nguvu zetu, elimu yetu, uchumi wetu, tunasema kama sio Mungu tusingeweza kuvuka hapo. Unajua kabisa kuna mahali umevuka sio kwa nguvu zako, sio kwa ujanja wako, na hicho ndo kinafanya Mungu aweze kupewa utukufu na abaki kwa Mungu. Nikutie nguvu ya kwamba jitie moyo, jitie moyo, jitie moyo, usijihukumu, usimhukumu mtu. Unasikia ndani yako maumivu, achilia. Unasikia umepokea taarifa mbaya, achilia. Unasikia kuna uchungu umekuja ndani ya moyo wako, kuna magumu unayopitia, kuna mambo yamekuwa magumu, unajaribu hiki na kile huoni mpenyo, unajaribu hiki na kile unaona ugumu, achilia tu, achilia tu. Wakati mwingine shetani anatumia lango la uchungu ili kuleta magonjwa, kuleta mashambulizi, kuleta mapepo na uharibifu mwingine. Achilia. Moyo wako ni muhimu sana. Biblia inasema kwamba tutunze moyo kwa sababu huko ndio kunakotoka chemichemi za uzima. Moyo wako ni kitu cha thamani sana. Utunze moyo wako. Moyo wako usiingiwe na chochote kile. Usiingiwe na ganzi yote ile, usiingiwe na ubaya wote ule. Achilia, jifunze kuachilia. Jifunze kuachilia, jifunze kuachilia, jifunze kuachilia. Hata kama kuna mengine unaona kwamba ni magumu, hauwezi kuyaachilia, lakini jua kwamba yuko Mungu naye atapita. Mungu ni mwaminifu, Mungu ni mwema na Mungu ni wa huruma katika maisha yetu. Mungu anakuwazia mema. Unajua kuna kesho na unajua kuna ushindi mbele yako. Usiogope juu ya hayo ambayo unayaona mbele yako. Usiogope juu ya taarifa hiyo ambayo umeambiwa. Usiogope juu ya hayo ambayo umeyapitia. Usiogope juu ya hicho ambacho kimekuumiza. Huenda umeumizwa na mtu, umeumizwa na kitu, umeumizwa na jambo lolote ambalo moyo wako unasikia unaogopa, moyo wako hauna amani, moyo wako hauna furaha. Unasikia moyo wako unavuja damu, moyo wako unavuja machozi, moyo wako hauna furaha, unawaza nipate wapi furaha, nipate wapi amani, nasikia uchungu tu. Mwachie Mungu. Jiachilie mbele za Mungu. Mwambie Mungu niko tayari kuhudumiwa na wewe. Mwambie Mungu niko tayari, nimewachilia moyo wangu kwako. Nitengeneze vile uwezavyo. Mimi ni chombo. Mimi ni chombo, tena chombo cha udongo, wewe ni mfinyanzi wangu. Niko kwako. Na hata kama chombo kikianguka, mfinyanzi ingali bado yuko kwenye kufinyanga, inawezekana kufinyangwa upya. Inawezekana Mungu kukuumbia jambo jipya. Inawezekana Mungu kutendea muujiza. Kuna mengine yanaweza kaonekana yanatisha kwetu, kumbe ndio njia ya sisi kuinuka. Kuna mwingine anaweza kaonekana ni maumivu kwetu, kasema Mungu kwa nini umeruhusu haya? Mbona ndo naenda kuangamia? Mbona ndo maisha yangu yanaenda kuanguka kabisa? Kumbe Mungu ameruhusu hayo ili aweze kukufikisha mahali penye utukufu mkubwa. Wakati mwingine huwezi kujua njia za Mungu, huwezi kujua mipango ya Mungu. Njia za Mungu wakati mwingine zinaumiza, zinaweza zikakuumiza ukasema Mungu, hivi ni wewe kweli umeruhusu jambo hili? Kwa nini Mungu umeruhusu hivi? Kwa nini umeruhusu nipotelee hapa? Lakini kumbe ni njia ya Mungu. Njia za Mungu hazichunguziki. Bwana Mungu, ninaomba kwa ajili ya mpendwa huyu ambaye ameweka mkono wake kwenye kifua chake. Anahitaji amani. Na wewe umesema Kristo Yesu ya kwamba unatupa amani. Umesema amani ni wapayo si kama dunia iwapavyo, si kama ulimwengu utoavyo.
Huenda mtu huyo ametafuta amani kwa jambo, kwa mambo mbalimbali, kwa vitu mbalimbali. Mwingine amesubutu kufanya vitu vingi ili apate amani ya moyo, lakini amekosa. Najua Kristo unaweza kumfariji na kumuonyesha njia na kufungua macho yake, kufungua njia yake ili aweze kuona mwanga kwamba inawezekana tena. Baba, katika jina la Yesu, narejesha amani iliyopotea kwa mpendwa huyu. Narejesha furaha iliyoibiwa. Narejesha huzuni ambayo ilikuwa imekaa ndani yake na iondoa. Narejesha furaha ya maisha yake. Ile huzuni ambayo ilikuwa imekaa ndani ya moyo wake, ile hofu, kule kuona kwamba sijui itakuweje, kwamba haitawezekana. Mungu naondoa, narejesha kuwezekana kwa jina la Yesu. Roho ya uchungu ninakuamuru toka. Toka pepo la uchungu, toka shina la uchungu, toka roho ya uchungu, achia ndani ya moyo huu, achia mwili huu. Ninakuamuru roho ya uchungu, nisikie na usikie neno la Mungu, ondoka ndani ya mwili huu. Ewe pepo la uchungu, ewe pepo la mawazo mabaya, ewe roho ya hasira, ewe roho ya kujikatia tamaa, ewe roho ya mawazo mabaya, toka, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. Ninakupiga, achia nafsi ya mtu huyu, achia moyo wake. Uchungu, uzito, maumivu, pigwa kwa jina la Yesu, pigwa kwa jina la Yesu, pigwa kwa jina la Yesu. Ninakuondoa ndani ya nafsi ya mtu huyu. Achia moyo wake sasa, achia amani ya moyo wake, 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 achia amani ya moyo wake. Nafungua moyo wako, naondoa uchungu huo, naondoa maumivu hayo, naondoa roho ya giza, roho iliyoondoa amani ndani ya moyo wako, roho ya kukosa amani, roho ya mawazo mabaya, roho ya kuumizwa, kusalitiwa, kuonewa, kupitia magumu yanayoendelea kwenye maisha yako, naiondoa kwa jina la Yesu. Uchungu na maumivu naondoa kwa jina la Yesu. Naondoa taarifa ambayo ulioipata, naifuta katika jina la Yesu. Mungu akutie nguvu, Mungu akuondolee hofu, Mungu akuondolee woga, Mungu akuondolee wasiwasi. Toka roho ya wasiwasi, toka roho ya woga, toka roho ya hofu katika jina la Yesu. Pepo la hofu, pepo la woga, toka. Vitisho vya kila namna na vikemea, vikuachie kuanzia sasa. Toka roho ya vitisho, toka roho ya vitisho, toka roho ya vitisho. Vitu vibaya kuonekana mbele yako, machukizo na machafuko kuonekana mbele yako, na viondoa vyote vikuachie kuanzia sasa na kurejeshea amani yako. Pokea amani, pokea wepesi, pokea tumaini. Inawezekana, inawezekana. Wewe ni mshindi. Mungu anakuwazia mema. Utafanyikiwa, utavuka, litapita. Mungu akutie nguvu, Mungu akupake mafuta ya ushindi, Mungu akupe maneno ya ushindi, vigelegele vya ushindi katika jina la Yesu. Narejesha shangwe kwenye malango yako, narejesha shangwe kwenye familia yako, narejesha shangwe kwenye kazi ya mikono yako, narejesha shangwe kwenye jambo ambalo limekuondolea amani. Pokea shangwe, pokea ushindi, pokea kibali na kutabilia. Mungu akukumbuke, Mungu ayainue maisha yako, ainue kila unaolifanya, akutendee mema sawa na haja ya moyo wako. Kwa lolote lile, amini kwamba mkono wa Bwana uko pamoja nawe. Malaika wa zamu na waachilia waje kwako, wakutie nguvu, wakuvushe, wakuonyeshe njia, wakupe wepesi. Roho ya uchungu na mawazo mabaya ya kuachie kwa jina la Yesu. Pokea tumaini, pokea ushindi. Mungu anakuwazia mema, Mungu amekuandalia ushindi mbele yako. Ipo siku utatoa ushuhuda na kusema hakika ni mkono wa Bwana umenifanyia haya, ni mkono wa Bwana umenivusha, ni mkono wa Bwana umenitendea haya. Pokea neema ya kuambatana na Mungu katika maisha yako kwa jina la Yesu Kristo, amen. Usiogope, neema ya Mungu iko upande wako. Mungu yuko kwako, hauko peke yako, haujabaki mwenyewe, uko pamoja na Mungu. Mungu ni msaada wako na atakusaidia. Ipo siku tena, bado kidogo tu, utamtukuza Mungu. Ujumbe huu ni kwako, ujumbe huu ulikuwa ni kwa ajili ya moyo wako. Amini kwamba Mungu amekukumbuka, ndio maana amekutanisha na maombi haya. Mungu akubariki, Mungu akutendee mema. Tambua kwamba inawezekana. Naitwa mwombezi Pastor Godwin Ndelwa. Mungu wa mbinguni akutie nguvu, akufariji, akuvushe na akupe wepesi, akujibu sawa na haja ya moyo wako, utendewe mema. Unatamani kuwasiliana nami moja kwa moja, karibu kwa namba iliyoandikwa WhatsApp. Lakini pia unatamani kunifuatilia kupitia mitandao ya kijamii, kama uko TikTok wakati huu unaweza kubonyeza maombi ni dawa, na kama unanifuata moja kwa moja kwa njia ya TikTok, basi bonyeza alama ya kujumlisha ambayo iko kwenye picha hapo ya maombi ni dawa. Bonyeza hiyo alama ya kujumlisha, tayari utakuwa mmoja wa wanafamilia wa Maombi ni Dawa. Na kama ulishabonyeza, Mungu akubariki. YouTube channel unaweza kanifuata kwa kuandika Maombi ni Dawa au Pastor Godwin Ndelwa. Pia ukabonyeza alama iliyoandikwa subscribe na ukabonyeza alama ya kengele, na utakuwa mmoja wa wanafamilia wa Maombi ni Dawa. Mungu wa mbinguni akubariki, uwe na wakati mzuri.